Kabla hujaoa au kuingia kwenye mahusiano na msichana mwingine, jifunze kitu hapa. Ukikosea hiki, unaweza kutumia muda mwingi na mwanamke asiye sahihi na mwishowe ukapoteza tena muda mdogo kwa kujilaumu eti ho, kwa nini nilipoteza muda wangu mwingi? Hizi hapa ni dalili za wewe kujua kuwa una deti na mwanamke mwenye thamani ya juu au la. Moja, anakutia moyo kufikia malengo yako. Brother, jichanganye kwa huyo anayekukatiza na kukuvunja moyo na wakati bado anaishi kwao bro. Utakuja ulie hapa kwenye comment one day. Mbili, ni mwaminifu na mwenye kuaminika. Kwanza utajuaje hilo? Mwaminifu ni yule anayekuamini na mwenye kuaminika ni yule unayemwamini. Hii ni kwa tafsiri yangu ili wewe upate kunielewa. Asante. Tatu, anawasiliana na wewe kwa uwazi na uaminifu. Mwanamke gani huyo unaitaka kumwoa ambaye hawezi kuongea hadithi ya dakika 30 bila kuweka uongo kidogo? Yaani hawezi kuongea dakika 10 pasipo wewe kuwa na mashaka na maongezi yake. Sasa kuwa makini kaka. Unapomshakia mwanamke, ipe mashaka yako tiki mbili. Yaani kwenye mashaka yako ujue kabisa umepatia. Usimuoe mwanamke unayemshakia na asiye na mawasiliano ya wazi. Yaani unakuta tu ghafla anakuficha hadi maneno fulani ambayo wewe umeshajua. Anaamua kukuficha tu na wakati ni mke wako. Brother, kuwa makini. Kwangu mimi hata tulikuwa tayari kwenye suti na shela. Nikikushakia tu navua suti hapo hapo na ndoa imekufa. Nne, anakuheshimu na kuheshimu mipaka yako. Huyo sasa ndio mwanamke. Bro, mtu anayekuheshimu na kuheshimu mipaka yako ni yule anayethamini utu wako. Ni mtu ambaye anathamini maamuzi yako na hisia zako pia. Kwanza, hakulazimishi kufanya usichokitaka. Pili, hakubali unaposema hapana. Na tatu, anaheshimu faragha yako. Yaani ni mwanamke ambaye hayathibiti maisha yako. Utaona tu anakuheshimu wakati wote, hata mnapotofautiana kidogo. Sio ile ya hii imezidi, nimekuvumilia sana. Bro, usiishi na mwanamke mwenye maneno ya nimekuvumilia sana. Hiyo sio ndoa, ni ndoano. Na ndoa sio sehemu ya kuvumiliana. Shauri yako. Wenzako hawako hivyo kwa sababu wapo makini. Na haiwezekani mwanamke aje kuambia nimekuvumilia sana wakati wa hasira. Brother, makinika. Tano, mwanamke ambaye ni mkweli hata inapokuwa wakati mgumu. Brother, mwanamke mkweli hata inapokuwa wakati mgumu ni mwanamke wa aina gani? Ni yule anayesema ukweli bila kudanganya au kuficha kwa makusudi. Hata kama ukweli huo unaweza kuwa mgumu, hata kama ukweli huo unaweza kumgharimu, hata kama ukweli huo unaweza kufanya umwache kabisa, hata kama ukweli huo unaweza kumwaibisha au kuleta matokeo yasiyompendeza yeye. Yaani utamkuta anachagua kusema kweli tu, sio kutafuta shortcut. Wanawake wanaotafuta shortcut za ukweli ndio wanaotafuta shortcut za maisha, na ndio maisha yao yanakuwa short na ndoa zako zinakuwa short hivyo hivyo. Unakakuta kale kako sasa, eti yo niliamua tu kukudanganya kwa sababu nilijua utafanya kitu fulani. Bro, mimi sikudanganyi, nasema ukweli. Siku mwanamke ukinidanganya tu, hata kama nimeshanunua shela na ndoa sifungi na kamtu kaongo. Noti hiyo na uandike kabisa kwa peni nyeusi kuwa siwezi kuoa muongo kwa jina la mahusiano. Amen. Sita, ana huruma na hanajali hisia zako. Brother, huyu ndo mwanamke wa thamani. Brother wangu, mwanamke mwenye huruma na anayejali hisia zako ni yule anayeelewa na kuthamini unavyohisi wewe. Kwanza atakuwa akikusikiliza bila kukubeza. Tena atakupa faraja unapopitia changamoto na hatajitahidi kutokukuumiza kwa maneno au matendo. Atakuonyesha upendo, atakuonyesha msaada na uelewa wa kweli. Hiyo ndio huruma. Sio huyo wako sasa. Kwanza, maumivu ni kawaida kwako, kutokukujali ndo ushazoea mpaka basi. Cha ajabu sasa ni bado anaishi kwako. Bro, fuata mfano wangu huu uokoke. Utakuokoa sana. Unapogundua kuwa mke wako hana huruma na hajali hisia zako, chagua kimoja kati ya hizi. Moja, mwachie kila kitu na upotee. Yani usirudi nyumbani zaidi kama ni haya manyumba ya kupanga haya. Bro, atajifunza kuwa na huruma kwa ulazima, maana atashtuka kuwa kumbe Kuna watu wanaomzidi ukatili na kutokujali kabisa. Fanya hivyo utanishukuru. Au mfukuze tu bila kumwambia amekosea wapi, atajifunza huko mbeleni. 7. Anawajibika kwa maisha na maamuzi yake. Brother, mwanamke anayewajibika kivyake bila kujisahau ni yule asiyeamisha lawama kwa mume wake. Hukubali makosa yake, hujifunza kwa makosa yake na hushirikiana kujenga familia yake yenye heshima, upendo, uwajibikaji na amani. 8. Anakubali makosa yake na kuomba msamaha. Brother, mwanamke anayekubali makosa yake sio ile ya kusema ndiyo nimekubali nilikosea, haya nisamee. Hapana. Kukubali makosa, makosa hayaendi hivyo. Makosa yanaenda na adhabu. Hata Mungu ana upendo, lakini adhabu walivyomkosea Adamu na Hawa haliwafukuza kwenye bustani ya Edeni na waende wakateseke huko. Yaani kukubali makosa ni kukubali na adhabu yake pia. Anapokosea mtu ni lazima apewe adhabu hiyo. Tujifunze kutoka kwa Mungu, sio kwangu. Unapomhurumia mtu bila adhabu na wewe umekosea, unahitaji adhabu. 9. Amekomaa kihisia, hafanyi drama zisizo za lazima. Kuna wanawake wanafanya drama haise, wanaendeshwa na rimoti ya dunia. Yaani nguo fulani ikitoka anataka atoke nayo. Uko kwenye movie gani wewe mwanamke? Kila kitu kikitoka unataka utoke nacho, unaendeshwa na rimoti gani wewe? Huyu yeye mtu ambaye amekomaa kihisia huwa anatatua migogoro kwa mazungumzo na heshima, na huepuka drama zisizo za lazima, hujenga amani, huwasilisha jambo kwa utulivu na hufanya maamuzi kwa heshima badala ya hasira au hisia za muda. 10. Ana malengo yake binafsi. Mwanamke mwenye malengo yake binafsi utamuona tu ana mambo yake ambayo huwa anayafanya, ambayo wewe mume wake huwezi kuyafanya. Yaani mambo hayo ya kimaisha ambayo hakifanyikiwa kuyafanya na kupata faida, faida itakuwa kwa familia nzima. Pia ana plani hiyo, lakini bado heshima kwa mumewe inaendelea na kudumu. Acha tu ni kushauri kaka, ukikosa mwanamke wa namna hii umeikosa ndoa. Ukioa mwanamke wa namna hii umeingia kwenye ndoa. Ukioa mwanamke asiye na tabia 6 kati ya hizi umeolewa haujaoa. Na pia ukiona so usioe kabisa kabla hujapata mwanamke wa design hii. Tumia hekima tu utanielewa. Ni wako Mwalimu Kelvin Ndume. Amin.